Asante sana Hezron Kimari kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni afueni kwa wakazi wa Turkana baada ya kilomita 300 za barabara kuu inayounganisha Kitale, Lodwar hadi Nadapal, Sudan Kusini kukamilika, huku sehemu iliyosalia ikitarajiwa kukamilika ndani ya miezi mitatu ijayo. Akizungumza alipozuru kaunti ya Turkana, katibu katika wizara ya barabara na uchukuzi mhandisi Joseph Mbugua alitaja kwamba sehemu ya Lokichar hadi Nadapal ni sehemu muhimu ya bandari ya Lamu nchini Kenya, Sudan Kusini, vile vile taifa la Ethiopia. Mbugua ambaye pia alifanya tathmini ya miradi inayofadhiliwa na Benki Kuu ya Dunia ikiwemo ujenzi wa shule na hospitali kwenye mpaka wa Kenya na Sudan Kusini, amezirai jamii zilizo kwenye mpaka wa Kenya na Sudan Kusini kuishi kwa amani na kuruhusu serikali hizo mbili kutatua masuala ya mipaka na miundo msingi ambayo ilikwamisha ujenzi wa barabara muhimu.
330 kilometers of road is fully constructed with various facilities like social amenities along the road. We have schools that have also been improved under this specific project, hospitals. We also have support on the market for cattle for this community. We have bridges that are a challenge then, but now have been resolved. And of course, the entire town now has a facelift that everyone do appreciate, including the lighting system. In terms of the road section, the 11 kilometers from Nadapal to Nakadok, we had a meeting on Thursday, Friday, and we had a lengthy discussion on the remaining issue, which is both technical and also political. And we are still in discussions because our proposal was to do our road up to the Nakadok. But I appreciate there is 11 kilometers which have got some challenges, especially on security, and that has been held. So we are still in discussions on how to conclude our 11 kilometers.
Na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Londiani katika eneo bunge la